Nikuja Bungoma naomba mtu ruhusa ya kusema natembea nakuja Bungoma? Mimi naomba nani ruhusa kuja hapa? Mimi niko nyumbani na wale vijana wetu pia ambao kazi yao ni kupewa mipini na kupiga watu. Mimi sitaki fitina. Enda mtafute, kuna vijana walikuwa wanaitwa Kabuchai Defense Forces wakiongozwa na mtu anaitwa Mandefu. Enda uliza hao maisha yao kwa sasa inakaa namna gani. Siasa ya kutumia vijana kuharibu maisha ya vijana, sisi we will have no future. Maana vijana ndio wanatakana kuwa msingi kushikilia taifa letu la pande kwenda mbele. Yenye usibebee mtu mpini uende upige mtu eti kwa sababu ni mwanasiasa anakudanganya uende upige mtu. Hiyo vitu toka huko. Lakini bandu befwe kenye kana mumanye kakucha waene. Niye kuolela nana kuna mambo ya kubahatisha. Ese naba Central, ne Central Kenya naba Murang'a ne DPC wene. Wakati we chikura. Ile maana mimi niliona tunatakana pia tujifunze kufanya hivyo. Hata halo sikori kuri kunya kati saini esiku ye kura hacha kupe kura. Hata omundu mulwala ali mosi utomresa khumutrip ye kamechi. Bara mwigunia acha kape kura. Mala khape kura na kela mosi na kafua. Lakini kama khapile kura kwa sababu anaokoa maisha ya mjukuu wake kule mbele. Sisi huku kwetu kura hata kwa kupiga kura ni voter turnout 52 54%, hata ifike 60%. Bandu bare banga nanu hili. Nanu hili. Ocha kupe kura somenja kupila taka. Sasa watu wetu viongozi wako na majukumu, lakini pia sisi kama wananchi tuko na majukumu. Lazima tufanye kazi yetu. Viongozi wa kanisa pia lazima wafanye kazi yao kuombea watu na kuwakosoa wakati watu wanapotea barabara. Hiyo ndio mambo ningependa tu kusema. Mimi sipigane na mtu. Yale mambo ambayo tunasema ni facts. Usikuje hapa kwanza kunichallenge na mambo ya utoto, ati tuingie kwa vita ya utoto, kujibizana mambo ya utoto. I'm on a journey. Sisi tuko na mission. Na kama uko na mission, utasikia watu wakibweka bweka wengi hapa, kubweka bweka, kubweka bweka. Sisi hatutaki kujibizana hizo vitu. We don't want distractions. We are focusing on emancipating our people. Kuondoa watu wetu kwenye lindi la aibu. Kuondoa watu, mtoto, mama akijifungua mtoto, wewe mwanaume unaomba harambee kwenda kutoa mama hospitali. Unaogopa kwa mena. Umutambo kwe njala, yani watu wako na njaa, hata mtu ajui kama atakula jioni. Na tunajiita viongozi. Hiyo ndio kazi tunataka kufanya. Wala ambao wanataka tu uongozi for the sake of it, shauri yao. But sisi we are focused and on this one we are not stopping. We are not stopping. Because watu wamejipanga, 32 wamejipanga mpaka 42 wamejipanga. Tukifuata formula yao, hakuna Mluhya atasimama kiti kubwa mpaka 2042. Yaani nataka kungojea miaka yote hiyo. Nyuma tayari kulinda kweli? Ah, sawa sawa. Kwa hivyo number 2 in terms of population, lakini on everything naanzia namba 15 kurudi huko nyuma. We want to stake our claim. Na hiyo there's no shame about it. Sisi tumesema kwamba lazima tuende mahali ambapo tunatakana